Walikuwa wakiitamani zaidi mechi ya kesho kuliko mechi ya juzi. Hamu yao ni tamasha ilikuwa Jumapili, lakini kutamani mechi, waliitamani zaidi mechi ya kesho kuliko na Red Arrows. Sasa ile hamu na kutamani kwao kunanipa nguvu mimi binafsi, lakini na kunaipa nguvu Young Africans. Sioni mahali ukiniuliza kama tunaweza tukafungwa kiufundi. Kiufundi sasa, achana na zile mechi Yanga na Simba haina mwenyewe, technically sioni mahali, lakini kwa sababu kama unavyosema, pamoja na yote lazima itanguliwe na mechi ya Yanga na Simba haina mwenyewe. Najua ile haina mwenyewe, hauwezi kujua, yani itatokea Simba mbovu ikafungwa na Yanga, Yanga nzuri ikafungwa na Simba mbovu. Yani hivyo vitu vinazungumzwa sana miaka mingi na vimekuwa wakati mwingine vina exist. Kwa hiyo acha tuviheshimu, lakini dakika 90 zitaamua, ila naamini Yanga atashinda mchezo wa kesho insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwenye usajili ambao umefanyika, unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yoyote ile kwa Young Africans?
Wallahi billahi na apa, ukiacha wale wachezaji wa zamani wa Simba simjui hata mchezaji wao mmoja mpya, wallahi billahi. Ndio maana sitaki niingia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nimepata muda wa kuiangalia, kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi, kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu, sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi nawajua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule Shabalala, namjua Ali Salim, najua kina Kapombe, nawajua na wale waliokuwepo msimu uliopita. Muzamil najua uwezo wake, lakini ukiniuliza wachezaji wao wapya, sio naitwa Manyongo, sina, siwajui. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Haji, hujaona hata highlights tu za Dibra?
Dibra, yani sio highlights, jina hilo unanitajia wewe. Kwa nini niseme kwamba namjua? Hilo jina huko nitajia, hiyo highlight naionea wapi? Nadhani mimi nao muda wa kukaa kuna kupekua highlights za wachezaji wa timu ya Simba.
Labda umepita pita tu ukakutana na goli la
Hapana, hapana, hapana. Si unajua mimi nilivyo, mimi kwanza mechi ya Simba ninayoiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga napata hamu ya kuangalia, lakini hizi mechi nyingine huwa sitoi hiyo nafasi kwa sababu tunahangaika na maisha brother. Siwezi kukaa kila wakati naangalia mpira tu alafu timu naangalia ni Simba. Sasa hapana, hapana. Mimi niwaombe watu wachezaji wetu muhimu, pamoja na ubora wetu, tusiende na overconfidence tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yaani katika mpira hilo kitu na, lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutengeneza overconfidence. Twendeni tukawaheshimu ndani ya dakika 90, tukacheze kwa discipline, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu. Inawezekana sisi bora kuliko wao kwa sasa, lakini ni timu kubwa. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi alafu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati, lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana, hiyo mimi sio mimi mwenyewe basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza, sababu mimi nitacheka kweli kweli. Nitaachaje kucheka shekhe? Maisha yenyewe mafupi ya. Sintaishi kama fungo. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke, maisha yaende.
Baada ya kushuhudia viwanja vikijaa, uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa kwenye matamasha ya Simba na Yanga, tunaweza tukashuhudia kesho uwanja ukijaa vile vile.
Mechi Yanga na Simba inachukua watu labda 58,000 60. Yanga na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu zote mbili watajaa tu. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba hii mechi inaenda kuwa na watu wachache. Hapana, watu watajaa wengi, watajaa, lakini sijui kama watajaa kwa kiwango cha full house. Unajua juzi tulikuwa na full house. Full.